La bajeti vinatarajiwa kuanza kesho, huku utaratibu mpya wa uendeshaji vikao hivyo ukitumika ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Mapema leo mwandishi wetu Asher Thomas amefanya mahojiano na Spika Job Ndugai ili kufahamu vikao hivyo vitaendeshajwe pamoja na mambo mengine. Fuatilia mahojiano haya.
Sasa ni mkutano wa mwisho, unatarajia nini kwenye mkutano huu wa mwisho kwenye bunge hili la 11?
Ni changamoto kwa sababu ya haya maradhi mapya yaliyokuja yanayosababishwa na huyu mdudu COVID-19. Kwa hiyo tunakwenda kujaribisha namna mpya ya uendeshaji wa bunge, namna ambayo haitawajaza wabunge wote pamoja na watumishi wanaokuwepo ndani ya bunge pamoja na wageni. Ndani ya ukumbi wa bunge peke yake wote tuna watu karibu 700 hivi kwa wakati mmoja. Sasa kwa sababu ya tatizo hili haitawezekana hiyo, tutakuwa na wachache, lakini tungependa kuendesha bunge kama ilivyokuwa mwanzoni. Tumerekebisha kumbi zetu zilizoko katika eneo letu la bunge, kumbi ndogo ndogo zilizoko nje ambazo zitawekwa wanaita utaratibu wa kivideo, ambapo watakuwa wanafuatilia wabunge ambao hawatakuwa na fursa ya kuingia bungeni siku hiyo kujua kila kinachoendelea kwa wakati huo, na kwa kupitia kompyuta mpakato na kadhalika wanaweza kutoa maoni yao, waziri na timu yake wakayapata na wakayajibu pale pale, na mengine wakayajibu kwa kusema mle ndani ya bunge. Na tutakuwa tukizunguka kwa maana ya wengine wanaingia, wengine wanatoka kwa utaratibu maalum tutakaoupanga bila kuwabananisha kwa karibu, ili tuweze kulinda afya zao na maisha yao pia.
Bunge la 11 ambalo ndio mkutano wake wa mwisho unaenda kuanza hivi sasa, unalizungumziaje tangu kuanza kwake mpaka hii leo ambapo tunasema sasa ni kama ngwe lala salama kwenye bunge hili la 11?
Bunge hili la 11 mpaka sasa limeweza kutekeleza majukumu yake kama ilivyotarajiwa na Watanzania.
Ni nyakati zipi ambazo unaweza kuzisema zilikuwa ni ngumu sana kwenye kuliendesha bunge hili la 11?
Mwanzo ulikuwa mgumu sana, sintofahamu zilikuwa ni nyingi, mabishano yasiyokuwa na maana, kupingana ambako hakuna tija kwa taifa na kadhalika. Lakini tumejitahidi kama viongozi wa bunge, tumefika mahali ambapo kwa kiasi kikubwa sasa mbunge anajua wajibu wake, anajua anafanya nini.
Umezungumza awali namna ambavyo umeshirikiana na mihimili mingine kufanikisha shughuli za bunge na ikapelekea kwa baadhi ya wabunge kunukuliwa kwamba ushirikiano wako hulo kunaonyesha hasa kwa serikali, wakisema kwamba ulikuwa unaibeba hivi serikali. Hili unalisemaje?
Mahali penye wengi pana mengi. Lakini ukweli ni kwamba bunge kazi yake kubwa si kupinga serikali. Serikali inapatikana kutokana na kuchaguliwa na wananchi, na inakuwa imetoa ahadi mbalimbali kupitia ilani na kupitia ahadi mbalimbali ambazo serikali inakuwa imetoa. Sasa kazi ya bunge ni kuiunga mkono serikali ili itekeleze yale mambo ambayo ndio yamesababisha wananchi kuichagua serikali ile.
Akili za wabunge walio wengi pasi na shaka, hasa kwa wale ambao wana nia ya kurudi tena hapa kwenye bunge lijalo, watakuwa wanafikiria kwenda kutetea majimbo yao huko. Ni unataraji michango ya aina gani kutoka kwa wabunge hao?
Kwa kawaida kwa miaka iliyopita ilikuwa ni mtihani kupata hata akidi ya kuweza kufanya kikao, lakini ni ajabu sana kwa bunge hili. Kabla ya bunge huwa kamati zinakaa kwanza. Sasa ni wiki ya pili kamati, wiki ya tatu sasa kamati zimefanya ziara nchi nzima na wamefanya vikao vya ndani vya kuchambua mambo mbalimbali walioletewa na wizara mbalimbali. Mahudhurio ni makubwa kwa kiwango ambacho hakijawahi kuwa huko nyuma. Natarajia mahudhurio haya yataendelea vizuri mpaka tutakapomaliza shughuli zetu mwishoni mwa mwezi wa 6, ambapo tutamkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakuja hapa kutoa hotuba ya kufunga bunge rasmi.
Ilikuwa ni mahojiano ya mwandishi wetu Asher Thomas na Spika wa Bunge Job Ndugai. Baadhi ya wabunge wamesema wanatarajia bajeti ya mwaka 2020-2021 itajibu hoja mbalimbali za wananchi ikiwemo utekelezaji wa miradi mikubwa inayoendelea. Taarifa ya Dorin Mlai inasomwa na Shaban Kisu.
Eneo la bunge jijini Dodoma, siku moja kabla ya vikao vya bunge kuanza.
Tahadhari juu ya ugonjwa wa korona ikiendelea. Baadhi ya wabunge wameelezea matarajio yao kuhusu vikao vya bunge vinavyotarajiwa kuanza hapo kesho.
Kuwe na mpango ambao utakaosaidia biashara na maisha ya watu yaweze kwenda kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo ni bajeti ambayo tutarajia kwamba izalishe matarajio ya kukidhi mahitaji ya kiuchumi pamoja na kuweza misingi ya kiafya iweze kuwa taken care vizuri zaidi.
Yangu kwenye bajeti hii yatakwenda kutekeleza ile miradi ambayo ya kimkakati na kivielelezo vis-a-vis na miradi ya wananchi. Lakini kikubwa tu ambacho kidogo tutaathirika kama ambavyo ulimwengu mzima ambavyo umeathirika, ni tayari tulishaweka ceiling ya budget.
Mbunge huyu hakuacha kutoa neno juu ya tahadhari ya ugonjwa wa korona ambayo serikali inaendelea kuichukua.
Rais Magufuli kwa kutambua nchi yetu na umaskini wetu. Watu wengi hapa tusijifananishe na mtu ambaye analipwa mshahara. Kuna Watanzania karibu 90% hawalipwi mshahara, yaani jasho lao na mguu wake unapotoka ndiko anapata riziki. Sasa Mheshimiwa Rais akaona hili kwa sababu ni mtu anayejali watu wa kawaida kabisa, akasema hivi, hawa Watanzania nikiwaambia na ninyi msiende kutafuta mlo wa watoto.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wameomba serikali kuweka sheria kali ili kudhibiti kuzagaa kwa mifugo katika maeneo ya jiji. Victoria Patrick amepita-pita katika mitaa ya jiji la Dodoma na kuona hali ilivyo ya kuzagaa kwa mifugo, na hii hapa ni ripoti yake.
Malisho yasiyo rasmi badala ya zizini mtaani ndiyo pamekuwa sehemu ya mifugo hii kujipatia malisho. Imekuwa kama kawaida kwenye maeneo ya miji kukuta mifugo ikiachiwa holela kutafuta malisho badala ya kufugwa. Ni kero kwa wakazi wa jiji la Dodoma.
Haustahili kabisa kufuga mifugo eneo kama hili.
Inazurura tu, kwa kweli inasababisha ajali.
Na baadhi ya mahitaji ya watu, kuna chakula ambacho wanaweza wakaingia wakala pale, kuna mahindi, mtu ameweka mazao yake fulani, wakaenda wakala, kuna maharage, kuna mahindi.
Wengine wakiwa wanaumizwa na machungu ya hali hii, uchungaji holela wa mifugo mijini unaonekana kuwa ni ajira kwa wengine.
Nakamua, nikishamaliza kukamua nachambua ndama, nafunga wale ndama
Wakati anaitumia fursa hii, sheria za majiji haziruhusu uchungaji wa mifugo mijini wala jijini. Je, anauelewa wa hili?
Sijawahi kuweza kupata kujua hilo.
Ikiwa haya yanaendelea kutendeka, mamlaka idara ya mifugo mkoa zinasemaje?
Idadi ya mifugo sasa ambayo inafugwa huku mjini ipungue, na hiyo ipo katika sheria mpya ambayo tumeandika kwa ajili ya kwenda kupitishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana TAMISEMI, yani turudie, tumekuwa taratibu kwamba itakapotoka basi wafugaji kwamba ile namba ya mifugo ipungue.
Ni maisha yaliyozoeleka kwenye maeneo ya miji. Isivyo bahati ni kinyume cha sheria.
Mtazamaji wa TBC Aridhio, hivyo ndivyo tunavyokamilisha tuliokukusanyeni kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma, kwenu Dar es Salaam. Mimi ni Khalfani Binde.
Asante sana Alfan Binde, tumekupokea kwa njia nzuri kutoka hapo Dodoma, na bado naendelea kukukumbusha kwamba unatazama TBC Aridhio moja kwa moja, lakini bado naendelea kukukumbusha unaweza kufuatilia matangazo haya popote pale ulipo kupitia katika mitandao ya kijamii kwa kupakua app yetu ya TBC Live. Tufuatilie kupitia katika Facebook, Twitter, YouTube, lakini pia hali kadhalika tufuatilie katika mitandao mingine ya kijamii. Nilikueleza awali kwamba mazungumzo yangu kwa kiasi kubwa ya leo tutatazama kuhusu uhusiano uliopo baina ya muhimili wa nne usio rasmi na serikali za Afrika. Kuna uhusiano gani hasa katika muhimili huu wa vyombo vya habari? Lakini bado naendelea kukukumbusha kwamba katika sala pili tufuatilie katika Aridhio sala pili tukitazama kuhusu ripoti ya Wizara ya Afya ambayo imebainisha kwamba wagonjwa watano wamethibitika kuwa na ugonjwa wa korona. Tufuatilie katika saa la pili. Na sasa naona wageni wangu wamekwisha kufika, naenda kuwapokea. Karibuni wageni wangu hapa ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe. Bila shaka mambo ni sawa sawa. Karibu mheshimiwa pale. Lakini pia yupo Dr. Samahani, yupo Dr. Ayub Rioba, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Karibu Dr. Lakini pia hapa tunaye katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.